إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. إخواني ويا قومي، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، حيث قال الله تعالى: وإياي فاتقون. إن الله عز وجل لم يرسل الرسول إلا بلسان قومهم ليبين لهم. يقول الله تعالى: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. وهكذا جرت عادة العلماء، فالعلماء ورثة الأنبياء، والأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما يورثوا العلم. أما بعد، ndugu zangu Waislamu wapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwanza kabisa najihusia na nikahusia nafsi zenu kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatumire mtume wa aina yoyose ila eva kamtuma kwa ulosi wa wandu wake, ili adahe kuwabainishia awagambire lengo ja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbwani. Kadhalika mashehe wetu, mauluma wetu, nivo vigaluke ni ada zao ama kawaida yao, baada ya kuhinya dini ili wawagambire wandu wao ama wandugu zao kwa ulosi ambao wakudaha kutena mbani, wakudaha kuufahamu. Kwani mashehe wo wadahala mitume ya Mwenyezi Mungu, mitume nao hawadaha wembuli yoyose ila isipokuwa wadahalwa ilmu chenu. Mfano mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafa, Mtume Muhammad halekile dahali aina yoyose ila isipokuwa kaleka mbwani, kaleka hubu ama kaleka silaha nizo ambazo atendembani azilekile, na hana mali male. Mtume na ni mndu maskini, nao kafa yeye hali ya kuwa ni maskini. Na hunakalombeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu amgause katika maisha yake yose, amgause bwana, amgause maskini, naho amkome yeye ni maskini, na siku ya kiyama amlave katika makundi ya maskini. Akugamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni yawma alqiyamati fi zumrati almasakin. Mwenyezi Mungu nihuishamie hali ya kuwa mimi ni maskini, nikoma sura ruhu wangu hali ya kuwa mimi ni maskini, na siku ya kiyama Mwenyezi Mungu nifufula katika makundi ambao ya maskini, kwa sababu tajiri ana maswali mengi sana mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Ama maskini nouzigwe tu katika taa yake, kuhusu dini yake na maisha yake na ibada yake ambayo ivajendile ni ya kungwa tenembani ni ya kungwa uzo. Kwa hivyo tabia ya mashehe igaruka ya kwamba wadahe kuitangaza dini kwa ulosi wa wandu wao ili wadahe kutenambani, wadahe kuifahamu. Kazi ino nayo si kazi ambao chukukonga chuwe mare, bali mashehe wetu baada kusoma wadedhala ili wadahe kuwabwiriza wandugu zao dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulosi wa wandu wao ambao wakufahamu, ili wawafahamishe vedi. Madamu wowo mashehe wachimala nafasi ya michume, basi ni haki juu yao wadahe kuibainisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulosi wa wandu wao ambao wakutenambani wa kuifahamu. Mie sitogola jero Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatogola nidahe kulonga katika maudhu ama mada ama wadi ambao ukuhisabtimana bwani habari ya salati ama ukufungana na habari ya bwani ya salati. Maadamu na si ahidi katika wadi wangu nyingine ya kwamba kuna baadhi ya salati ambazo zikudukwa lakini zagauka salati hizo si makbuli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila mtu akuduka haina maana ya kwamba salati yake yatogolwa mara. Kuna baadhi ya watu waduka lakini salati zao si makbul mara. Iyo nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawa hadisi ya masahaba zake ya kwamba kupatikana mtu kaduka salati miaka mirongo mfungate, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatogole hata salati imwe ngamana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba baada akamuza ni chindu gani ambacho chisababishe mndu yuno salati zake simozitenembane simozitogole kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume agambani mndu yuno wakati akutenambani ana rukuu, rukuu yake na hekagauka kamilima, ana sujudu nao sujida yake na hekagauka kamilima. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachigambira ya kwamba mndu anaduka salati niyo aiduka salati ija enda hivyo Mtume aihinyize na Mwenyezi Mungu aiamrishe salati ija ya fosa niyo itakwesa mai hali ya kuwa yoyo ni nuru, yoyo ni nuru. Salati ija ya fosa yafungwirwa milango ya samai niyo yaanza kutena bani kumlombeza Mwenyezi Mungu mndu akutena bani akuiduka ikugamba vino hafadhaka Allahu kama hafidhtani, Mwenyezi Mungu nakuhafidhi, Mwenyezi Mungu nakuilalie enga hivyo uniilalie mie. Kwa hivyo salati yalombeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamnombezezani, yamnombezeza mndu yuja aidukile isalati kwa usawa kabisa.
Ama unaiduka saladi tofauti na hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aihinyize, tofauti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivyo aamrishe saladija ya fosa haliyokuwa yowe indritu inaita kumlango we samai yafungirwa mwani yafungairwa milango ya samai, ya kwamba hakuna ruhusa ibada engaengaija itenembani ijike niyo yakonywa konywa enga nguo ya binadamu ivo ikukonywa yauya niyo atoigwa nayo mndu yuja atenembani aidukire saladija, kwa sababu jamanywa vihi ya tenambani yaanza kuhawara ya hawarani ya hawara mndu yuja atenembani aidukire ikugamba dhayaka Allahu kama dhayatani, Mwenyezi Mungu nakudhalilishe enge hivyo unidhalilishe mimi. Kwa hivyo waduka saladi waunga rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wapatwa nkurba, wapatwa ni laana, kwa sababu isaladi huidukire enga ivo uamrishwe male. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahinya umma wake na masahaba wake saladi kwa chilonge, kwa kulonga, kwa kuwahonyeza saladi yadukwa vino yadukwa vino, niyo aona havikufahamale, bali atenembani awahonyese katika vitendo hivyo vikutenambani vikudukwa. Yeye akuwadukisha isaladi katika msigiti wa kumwona, lakini kaona haifae male, ni lazima adahe kula vadarsa achimale mnanga mimbar na ana mimbar Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam achimale mnanga mimbar, alafu atenembani awahinyize wandu awahinye wandu saladi ivo ikudukwa, hali ya kuwa yeye achimale mwesiku ya Juma mnanga mimbar Mtume ahonyesa saladi ivo ikudukwa kwa vitendo, ili wandu waja wadahe kuipata darasa dai saladi kwa vedi kabisa, igeuke saladi yao walaiduka igeuke ni saladi ja ambao ikuwa doaya wala simwigeuke saladi ja ikutena bani ikuwa hawara naho hahere aho chendo mara, bali niyo alonga nao na kuwaamrisha na kulonga kwa umma kwa ujumla, sallu kama raaitumuni usalli, dukani enga hivyo munione mie, enga hivyo niwahonyese hivyo mkaduka mie, basi dukani hivyo. Mbuli ya kustajabisha wa ndugu zangu, jero saladi mwalimu wake ni umwenga tu, naye si mtu, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kahinya masahaba zake niyo ahinya kwa umma kwa ujumla, chuwe hachimone male Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume nao wakati ambaye akulonga na masahaba kwaga badukani engeivo mie munione nkuduka wowo wamona chuwe hachimone male, lakini masahaba hawajamanya khiana male. Habarija iandikwa kwa sababu wamanya na kuizewa baada yao naho na waunge kumanya habarino ibada ino kuhinya kwa wadahe kuihinya na hakudaha kuihinya vitu ila isipokuwa hapatikane mani maandishi ambayo ya kusigara mpaka siku ya kiyama. Kwa hivyo bado chiche kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimaandishi, naho na chiendelee insha Allah kwa kuonyesha katika darsa zetu ambazo zikuiza, chihonyese namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kaduka kwa vitendo, ili chidahe kufahamu zaidi. Kwa sababu kwa mbwani kugamba chidahe kufahamu zaidi, jero noingiremo msigiti niwabwira safu nne shano ama laini 10 mu msigiti wandu wakuduka waduka kunyuma kwa imamu imwenga, lakini nowone wandu ao kwa kila yumwenga aduka isalatiyo tofauti na mnyawe, tofauti na mnyawe, yasababishwa mbwani? Nogambe wandu wano labda wakugambwa hitani mkajamanye bwani mkajamanye show kaonyeseni maonyesho nyani ana maonyesho yedi kuliko mnyawe. Nalonga hivyo namaanisha bwani nongiremo msigiti nobwire kuna mru katoza kuno komoyoko aduka, kuna huyo weza kumbwira naye katoza hano, weza kubwira mtu hunao katoza hechine na wabwira mtu hunaye kalekere mikono. Habari zino zose zilawakui inagaluka mwalimu wetu ni weyu mwenga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachihinya isalati ivo ikudukwa naho vitabu maandishi yao igaluka vihijero kwa kila yumwenga mu msigiti uone kwa kila yumwenga aduka tofauti na mnyawe. Hanambwanga kisa ambacho chikulavwa na maulama ni habari waqi, ni chitendo ambacho chilagala. Mbwanga akaingira mu msigiti. Baada ya kuingira mu msigiti kabwira mbwani, kabwira wandu ambao kwa kila yumwenga kaika mikono tofauti. Kuna mndu kekala vino aduka salati abwira mtu hunaye katoza esingo hano, mtuhu katoza komoyo kuno upande, mtuhu katoza hagati, mtuhu katoza ichinena, mtuhu kalekere mikono. Hause kafikiri mbwani enaye ni mndu basi siku yake ya kwanza bakuingira mu msikiti, kafikiri labda fashion kile umwenga ajamanya fashion tofauti na mnyawe, kagamba mimi nanga nifikirie imenga, kafikirie imenga, kaona afadhali mimi nijerekeme mikono yangu mnanga bwani momtu hivi auzi kwa he ni bwani waduka vino agamba mkuona male waja watu wana watu hamkuwaona male, kwa sababu yuno katoza hano, yuno katoza hano, yuno katoza hano, yuno katoza vino, yuno kalekera nanga ntendevi kaona afadhali njereke mikono bwana momtu hivi kafikiri fashion vi hauso nofikiri salati kudukwa ni fashion kwa kile mwenga kagambwa hita kajamanya fashion vi. Kwa hivyo insha Allah na chiendelee insha Allah darasa zino hachichi male male. Kwanza na chivoke makosa ambao ya kujamanyika kabla ya salati ama shuruti zikungigwa uzijamanye kabla we hunati kutena bani hunati kuduka. Naam, na chilonge bani hausevino katika mavazi na chilonga kwa upande ambao wa wagosi, upande wa kusinya bwani kibla kwa mtu yuja ambaye amanyize na kwa mtu yuja ambaye haimanyize chigamba yasihi salati upande wa kibla, ni lazima kwa kila mtu asinye upande wa kibla. Kadhalika yasihi salati kwa kusinya upande wowose ambao hata si wa kibla kwa mtu yuja ambaye haimanyize. Halusevino na chilonge upande wa mavazi wa kina mama, ni vazi gani ambayo ni sawa katika kudukira na ni vazi gani ambayo halikufaa kudukirwa? Chaona ya kwamba yumwenga katika wakina mama wano viga vake vatenabani vidhihirika kwa kwamba aonekana bani aonekana iviga. Yuno wakaidi chikeza kusinya ya kwamba viga vake vitenabani vigubikika. Kwa hivyo viga vino ambavyo vimazi vikionekana kwese ni kosa katika upande wa salati.
Ni lazima chitenemani chigaluke tahadhari, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachihinya ya kwamba mvere mwili wake wose ni bule, ila isipokuwa kuna aya ulamau wanavioni wakhtalifiane katika sherehe ya aya hiyo, ya kwamba wagamba baadhi yao kwamba katika viungo ambavyo vikungigwa vidhihirike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala avilongile ni chiungo ambacho ni mikono ama magasa maidi ya mikono na uso. Watu hunao wagamba maana yake sivyo male ikusudiwa ya kwamba mtu anavala idivazi dino ambao de sheria ni lazima kwa daha kukaonekana kukamanyikana, labda kukaonekana chia nchigudi chia ni chiga, ijo ndijo ambao kusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adikusudie ila ma dhahara minha. Lakini kwa hali yoyose upande wa viga mvere akuduka niyo vagauka kwamba viga vake vinovagauka vikwese, basi ni ubule, na kwa ubule huo kwamba saladi haikutenamani haikusihimale kwa mvere viga vake vikagauka mani vikagauka vibule. Kwa hivyo insha Allah chigauke tahadhari, hali yetu simuigauke ngavino. Mndu akaduka magasa yake mikono yadaha kaonekana, uso wake wadaha ukaonekana, lakini kombe da chiga linaonekana, basi wagauka wibule, unagauka wibule nao saladi yagaluka bani haikuli male. Kadhalika lekaidi kombe male hata lwayo wako unaonekana. Katika makosa wakina mama wakujamanya wavala nguo engambani kiasi enga chino maino ambao chikumona hano, wakati anaita sujudu basi viga vake kunyuma vatenamani vaonekana, viga vinaonekana. Hakikisha wibule unagauka wibule nao salati yako yagaluka haikulimani. Halusevino changa chilonge upande wa mavazi ya wagosi, ni vazi gani ambajo di sawa, mvazi gani ambajo hadi sawa. Na hona chilonge insha Allah usawa wake mbwani na kosa jake mbwani. Chamona yumwenga kati yao ya kwamba suruali yake inuka mbwani inuka kulanga hadono, ya kwamba chiga chake chaonekana. Yumwenga naho chamona ya kwamba viga vake vigubikwa, dino ni kosa kwa mndu yuno atendere mbwani agubike chiga chake, ni kosa kulu katika upande wa salati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba katika hadithi kwa mndu yuja kwamba akuduka niyo vagauka mbwani chisigino chake tenamani ama visigino vake vigubikwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba, thalatha la yukallimuhumullahu yawma alqiyamah wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Wandu aina tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama hatenembani heze alonge nao male, wala heze awasinye kwa ziso jambazi, wala heze awatakase kutokana mbani na madembi zao, wala hum adhabun alim, na wana wagaluke na mbani wana adhabu mkali kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habarino niyo aibuza mara tatu. Faqala Abu Dharr, Abu Dharr ni agamba, khabu wa khasiru man hum ya Rasulullah, agamba wano wahasarika waangamia wandu gani wandu engawe mtume Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba ni almusbilu, amruja kwamba vazi jake digubike chisigino, walmananu, na mruja ambaye akulongera wandu katika ihsani ambazo awajamanyize ama katika khairi ambazo awengire ama sadaka awengire. Walmunfiqu sil'atahu bilhalfi alkadhib, na mruja kwamba akulava biashara yake kwa malapiro ya udango, ndo alapira Ya kwamba chindu chino ni gali kwa sababu ni chedi, mesa kuchigula kwa bei kali, wallahi ni vino kwamba niyo amkuniamini, lakini mimi nalonga ichindedi ya kwamba alapira ili adahe kuaminika biashara yake ija wandu wadahe kuisola kwa ghali. Una haki biashara yako uitage hivyo ukunga, wala hakuna makosa mali. Kosa jako dihahi, kosa jako dihano wakati ambao ukutenambani ukulapira kwa mbuli ambayo haikufaa kutenambani kulapirwa. Kwa hivyo chapatambani katika hadithi ino, wandu waja ambao wahasarike na wandu waja ambao waangamie ni wandu waja ambao wakugaluka wakati wa kuduka, basi visigino vao vagauka vigubikwa na mbwani na mavazi yao. Katika hadithi ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba ma asfala alka'baini min alizari fa finnar, agamba chochose chikugubika ama chikujinga ichisigino katika mavazi, basi chindu hicho ni katika ama chiga hicho ni katika miongoni mwa viga vya ndani mwa moto. Mufassiruna wagamba vino mashehe katika kuitafsiri ihadithi hiyo wagamba mwani maana yake min ta'biri aljuz'i wa iradati alkulli, ni kukanda chihendo cha mndu, lakini kusudio ja kusudiwa mbwani ja kusudiwa mwili mjima wa mndu ya kwamba nukatende mbani nukuingire moto. Ni haja katika Suratul Masad Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akalonga katika kisa cha Abu Lahab kagamba tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ya kwamba Abi Lahabi mikono yake tenemani iangamia, lakini kalonga mikono ya Abi Lahabi niyo eza kukomereza agamba watabba Abi Lahabi kaangamia, ya kwamba kugamba viga sio kwamba Abu Lahabi naangamie viga uchedumare, bali yeye natenembani naangamie yeye mjima. Katika hadithi ya Abu Daud Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba irokero na Abu Huraira qala bainama rajulun yusalli musbilul izar, hali ya kuwa mtu akuduka ya kwamba vazi yake ligubika bani chisigino. Qala Rasulullah sallam, Mtume ni agamba idhhab fatawadda, hita kasolewesi. Thumma jaa, niyo ezana. Faqala, Mtume ni agamba idhhab fatawadda, hita kasolewesi. Mbanga uja niyo aita niyo akusolawesi naho niyo au yakuduka. Faqala lahu rajulun, mbanga yomwenga niyo amuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma laka amartahu an yatawadda, kwa mbani mbanga uno wa kumwamrisha kwamba atenembani aduke hali ya kuwa yeye kaduka na hakasolawesi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niyo anyamala hadodo niyo amjibu sahaba ujagaba innahu kana yusalli wa huwa musbilul izar, yeye nakaduka hali ya kuwa vazi yake ligubika bwani chisigino. Wa inna Allaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yakbalu salatu rajul almusbil, hakutobola salati ya mtu ambao igubike bwani chisigino chake. Agamba bwani katika upande wa wavere hano kalonga kuhusu bwani, kalonga kuhusu bwani wagosi ama wavere engaivo chihonyese katika picha ambayo ijingire wavere wungi kwambani vigava wavigubike kwa sababu ubule wa mvere ni tofauti na ubule wa bani wa mgosi. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba man jara thawbahu khuyala lam yanzuru Allahu ilayhi yawm alqiyama, yoyose nate nembani navute yani vazi yake si suruali uchedumare yadaho kaburuza suruali yako, wadaho kaburuza gamisi, wadaho kaburuza kurumbayo, nguo yoyose wakati wokuduka niyo yakubika viga vako enga vya mvera kungigwa gubike niyo vigubike enga vino, basi hakikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala heze akusinye kwa ziso jabani ziso jabazi. Kadhalika pia salati yako haikutogoleka, unaweza kugauka watumia vazi enga dino ambayo ligubike bani chisigino chako.
Faqalat Ummu Sulaim, niyo agamba Ummu Sulaim, fa kaifa tasna'u an-nisa'u bidhiyulihinna, wavere na wajamanye mbwani katika mavazi yao, wavere ungigwa tene mbani. Mtume ni ajibu wakagambani yurkhina shibran, wavere ungigwa mbwani wazidishe mbwani shibri mwenga. Shibri maana yake mbwani ni tako imwenga, ni sawa sawa mndu wa kwamba kakusula dole jake ambao idikulu na idole dia shahada kiasi je dikuda kupima hasi detangwa shibri. Kwa hivyo kuanzia haja mbanga uja ambaye akonyize kuya hasi ama nusu ya ichiga kuya hasi, nusu ya ichiga chake kuya hasi. Niyo agamba Ummu Sulaim, idhan tankashifna, inagaluka hivyo, inagauka nusu ya chiga, niyo wavuza tako imwenga hasi, basi bado viga vawaverera vigauke vichekwese. Faqala Mtume minagambani yurkhina shibran, basi natenebani na wazidishe shibri imwenga. Shibri imwenga ni sawa sawa dhiraan, ni sawa sawa ya kwamba kiasi cha bani cha madole maidi kwa wavere, ya kwamba ungigwa bwani kiasi cheo cha mgosi uno ambaye aburuze isuruali yidahe kugubika igaukeni saidi yake, hata ana sujudu layo yake simuonekane kwa mvere, ama ngosi yongigwa katika mbanga uno ambaye viga vake ambao vikwese vigaluke hivyo, ama wadaha ukakweza kulanga, ama ukeza katika bwani katika fundo mbili za bwani za meso haja, lakini hakikisha wakati ukuduka chisigino chako simo chitenebani simo chigubike, unachigubika na uingire katika maangamivu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni katika sababu imenga saladi simo itogoro. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hakikisha wakati ukuduka usawa ni wayuhi, ni wayuno ambaye mruno aburuze suruali, ama ni yuno ambao suruali yake kwamba ikulanga chagamba mbwanga yuno ambaye suruali yake aikonyize, nivo vikufaa kwa kila Muislamu akaduka adukenga hivyo, ama ukaunga wadaha ukavuza hasi hadodo, lakini hakikisha kisigino chako simotenebani simochigubike. Okay, hausevino na chilonge kuhusu ya kwamba saladi ikudukwa bila mbani bila sitra, madhara ambayo ya kupatikana saladi ya kudukwa bila sitra. Unaduka saladi bila sitra kuna hatari ngulu kabisa. Mbuli ya kwanza ya daha ikatena bani haikubalanga saladi male, bali yahunguza bwani ajar zia ambazo nokungu tenembani uzipate. Ya kaidi ni makosa kwa mndu huja mdukaji ambaye ajamanye kwanza wakati akaduka adukire bila bwani bila sitra yoyose. Kadhalika ni kosa ya mndu huja ambaye akujinga longozi kwa mbwani kwa mtu huja kutena bwani akuduka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agambani katika hadithi ambayo ihokewe Bukhari na Muslim, agambani law ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli madha alayhi min al-ithm lakana an yaqifa 40 khairun lahu min an yamur baina yadayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ambao akukazia ama akulonga katika chitendo ambacho mndu akuduka bila sitra, dembizia ambazo akupata hasatan kwa mtu yuja ambaye akujinga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agambani eguna amanyize mndu yuja ambaye akujinga longozi kwa mtu yuja ambaye akuduka, dembizo ambazo akupata basi egwiga ukeni vedi kwake achimale 40, achimale 40. 40 yo ni bora kwake kuliko kutenamani kujinga longozi kwa mtu ya kutenamani akuchimala 40 mbwani. Ulamau wagamba 40 inagaluka ni siku 40, ama inagauka miezi 4, ama inagauka ni miaka 4.
Ikaunga hata igeuke dakika 40 ni vedi kwake kuliko dendizo na zikaunga zimbwire wakati yeye akujinga longozi kwa mhuja akuduka, na ni vedi kwake yeye achimale 40 ni vedi kwake yeye kuliko ajinge longozi kwa mhuja akutenabani akuduka. Kwa hivyo chomigwa chitenebani chigeuke tahadhari wakati chikuduka, ugeuke na chindu chikitambani sitra insha Allah. Sitra hiyo idaha kukutenabani ikudaha kukuheba weye na mhuja akutenabani akunga ajinge longozi kwako. Wakana yaqul Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agambani yaqta'u salatu rajuli, agambani salati ya mtu ya balangwa idha lam yakun baina yadayhi ka akhiru rahli, inagaruka kwamba longozi kwake hakuna sitra, basi salati ya tenabani ya bangika. Almar'atu walhimar, mvere mpunda, walkalbu alaswad, nambwa etitu atenabani abalanga isaladija. Qala Abu Dharr, Abu Dharr ni agamba, faqultu ya Rasulullah, niona gamba mtume wa Mwenyezi Mungu, ma balu al-aswad min al-ahmar, kuna utofauti gani kati ya mbwa ya kwamba mbwa mtitu na mbwa uja ambaye ana rangi tofauti na ititu ama mbwa mpundu? Mtume ni ajibu agambani alkalbu al-aswad shaitan, mbwa mtitu ni shaitani. Kwa hivyo si mbwa uchedumani, mvere ni binadamu. Efa kulongwa mvere kulongwa binadamu ya kwamba unaduka saladi niyo yagaruka longozi kwako hakuna sitra ikudaha kukuheba weye na mruja kutenabani akuduka, basi saladi yako yatenabani yapungua bani ajar. Ulama wagambani saladija haikubani kamale, bali isaladija yahunguka bani yahunguka izi ajar. Kwa hivyo yongi bani chigeuke bani chigeuke tahadhari wakati ambapo chikutenamani chikuduka simo chiduke bila sitra. Haluse vino na chilonge chihonyesa saladi ambayo mndu yuja akuduka bila bani bila sitra. Lakini pamoja na hivyo sumomzimize kuna sitra ambazo ni makosa hata unaijamanya nao haikugeuka bani haikugeuka sitra mali. Mfano wa kwanza, chapata yumwenga kaikambani longozi kaika sitra ambao nchikombe. Chapata mrua kaidi kaikambani kaikanguo. Chapata mrua katatu kaduka sitra kaigeuka mbani nchitabu. Kuna baadhi ya watu hata watumia kutena mbani kuikambani kuikakalamu. Lakini ino haikuitangwa sitra male. Ino makosa kwa sababu sitra kuna chipimo maalumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam achilongire. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo chijingire tu chinauya nao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba ani yaqta'u salatu rajuli, salati ya mtu yabanika, idha lam yakun baina yadayhi ka akhiru rahli, inagaluka ya kwamba longozi kwake hakuna mfano chindu ambacho china chimo chirefu mkenga mfano wa chiti cha ngamira. Ngamira chiti chake cha kunyuma mtangamira uja anakwera, basi chiti chia chagauka takriban cha jinga hechigudi niyo chagauka ni hagati mgongo, ya kwamba ni takriban chigauke ni chindu china hafu mita ama kwa utali kuitambani kuitalongozi, ama kuika chitabu ama kuika nguo ama kuika chikombe, basi icho hachikugauka hachikuitambwa sitara male. Mndu anajinga longozi kwako, basi saladi yako akuhunguziza bwani akuhunguziza ajr. Na chitahadhari wa ndugu zangu wagosi wavere, na chitahadhari kuika sitra enga vino.
Kunajinga mwana, kunajinga mndu yoyose, basi akutenambani akubalangira i ajar na chigauke tahadhari. Kwa hivyo nachilonga kuhusu sitra ambazo ni makosa hazikufaa. Hausevino nachilonge sitra mbwani kwanza. Sitra ngao ambao ikukureba weye na mndu yuja ambaye akutenambani akunga kujinga hagati hako wene ngao. Kwa hivyo sitra ya kwanza kudaha kugausa ni kengambani derbi ya dahaika gauka mbani ya dahaika gauka ni sitra. Derbi ya dahaika gauka mbani ya dahaika gauka sitra. Kuna unga mtu kwamba akunga kujinga ni lazima utenembani umrebe somo ajinge mbani hagati hako we na hagati habani hei sitra. Una right ya kutenambani ama una usawa ama una haki ya kutenambani ya kumreba, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachigamba vino hata mndu yuja ya kwamba amba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachigamba vino wakati umwenga wenyu akaduka niyo aduka upande wa sitra niyo kwa unga mru ajinge hagati hakowe na hagati hei sitra kugambwa mbwani mrebe analemera wamvuza mosi anauya kaidi wamreba katatu kugamgwa msindike, kwa sababu yeye ni shaitan kazi mwa kumanya. Ulama walonga kuhusu habari hiyo. Je, mruno ni asindikwa niyo agwa agaukana dia mrenga huyo hana dia male mrenga huyo, kwa sababu kakusudia kujamanya na sheria mruno imruhusu akudaha kutenamani amsindike mrenga huyo. Kwa hivyo sitra wadaha ukagauka mbani ukadukira upande wa mbani upande wa derbi yadaha ikagaruka, ama evani nyumba ya kwamba kumanya mwe nyumba uwe uchedu hakuna mru hakuna shida mayo kudaha kuisumbula mayo ni wagausa na sitra, kwa sababu wasinya ihalija handu haja ukudukira. Je, neze haji mveni mru? Je, inyumba inawazana? Ama yadaha ikagauka kuna mru wose akuda kuhitaji chindu upande wa kaidi wenaye wadukirao wakatenga uja una haki mrujo utenembani umrebe. Ama evo ukaduka ya kwamba nyumba ya kwamba haina mru haina mwana ngwe uchedu, ama kuna chumbo kudaha kwevugaira kundani, basi haina lazima uike sitra male, kwa sababu sitra ikigwa kwa sababu kwa mru yuja ambaye kutenambani akunga akukorosi longozi kwako ama akunga akujinge longozi kwako. Kwa hivyo chilongambani katika sitra ya upande wa mbani wa derbi hausevino na chilonge kwamba nchindu gani ambacho china kiasi ya utali gani chikuda hakugauka sitra inagauka amro haja nhanu ambayo hakusuke hahana mbani hahana derbi mara. Kwa hivyo wanaukaika mbani wadaha ukaika chindu ambacho china utali kiasi chia ama chinazidi utali zaidi ya kiasi ija naho hahana mbani hahana makosa male chadaha kukureba hachi kungigwa chindu chia ama hachikushurutishwa lazima chigeuke chindu chia chindu chinene male hata chindu chisisiri inagaluka nikenga hata msale ukudaha kuzika niyo wagauka wadaha ukabula utali kiasi ija ama zaidi ya kiasi chia wadaha ukatenambani wadaha ukadukira na mtu wose anajinga ya kwamba kunyuma kwe sitra longozi kwe sitra ya kwamba haikutenambani haikudiba chingumani, lakini anaweza kujinka longozi kwa mruja akuduka yabidi atenembani amrebe wenayo unareba yabidi utenembani urebeke sumo utumie nguvu kwa sababu ukambalangira mnyao ibada yake salabi. Kwa hivyo kuanzia chindu chia kiasi chia na kuzidi kiasi chia unene haikushurutishwa mali chinagauka ni chindu chia nchinene zaidi ya hivyo wadaha ukatenambani wadaha ukachigausa sitra chinagauka nchisisiri kiasi enga chia wadaha ukachidukira chinagauka ya kwamba ni chisisiri enga msale ama uta wadaha ukatenambani wadaha ukadukira chinagauka ni derbi wadaha ukatenambani wadaha ukadukira.
Lakini simochigauke ni chindu ambacho nchijihi enga vindu vya ambao chihonyese wandu waja watatu ambao wakabuka akabukira mndu chitabu ama nguo, enga baadhi ya wandu wakujamanya ija haikugauka ni sitra male, japokuwa kuna hadithi ambayo ikulonga ya kwamba mndu adaha akatenda mbani akachora mbani msirimbo, lakini hadithi jamani ni dhaifu, haikutegemeka male. Kwa hivyo nadhani ya kwamba darsa ya sitra, sitra haikufaa na sitra ambayo ikufaa nadhani dieleweka insha Allah, nachingire katika habari hizo zindu ambazo zikutenda mbani zikuiza nazo zikufuatia.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.